matunda haya, ila matunda mengine yote mwaweza kula. Nyoka alikubali kutumika na shetani. Shetani alimwingia nyoka akamdanganya Eva ambaye ni Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu lilikuwa limeharibika pale, kwa sababu tangu zamani Mungu alituumba kwa mfano na kwa sura yake. Hakutaka sisi Mungu tuhangaike, hakutaka sisi tuteseke. Ndio maana aliandaa kila kitu na akakiona kuwa ni chema tena kinapendeza machoni pake. Kwa kuwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wao ni wakuu, wakasemezana wao kwa wao, wakasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vitambaavyo na wanyama wa kondeni. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu lilikuwa limeharibika pale, lakini kwa kuwa Mungu yeye anatupenda, ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Baada ya Adamu kufukuzwa katika bustani ya Edeni, tunamwona mtu mmoja ambaye amepata neema machoni kwa Mungu. Mtu huyu anaitwa Nuhu, mtoto wa Lameki. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akiwa mtu mzima wa miaka 500 anapata neema machoni kwa Mungu. Nuhu huyo anapewa maelekezo, tengeneza safina, maana wewe Nuhu, wewe ni mbegu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alitengeneza safina kwa muda wa miaka 100. So unaanza wokovu leo, kesho umechoka, umekata tamaa. Kumbuka wakati Mungu anampa Nuhu maelekezo, akumwambia chukua hii hapa hela ya fundi, chukua hii hapa hela ya kununua mbao. Yeye alimpa maelekezo kwamba tengeneza safina. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alitengeneza safina muda wa miaka 100. Tunaona Nuhu anaingia kwenye safina akiwa na miaka 600. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichukizwa na wanadamu wote kwa sababu ulikuwa ni uzao wa Kaini, ulikuwa ni uzao wa mwovu, ulikuwa ni uzao manefili, majitu, watu wenye sifa mbaya. Nuhu peke yake na Am, Yafeti na wake zao, watu wanane wanaingia kwenye safina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanane wanapata neema. Ili vazi nililovaa hapa ni vazi la neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni vazi la nini? La neema. Kila nguo ina maana yake. Wewe usijua nini maana ya pinki. Tafasiri ya pinki au maana ya pinki maana yake ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Sio unavaa rangi tu yoyote. Kila rangi na maana yake. Sawa mwana wa Mungu? Ndio. Kilichotokea, Mungu akamkusanyia Nuhu mamba, kenge, nyoka, chui, simba, tembo, wote akawaswaga waingie kwenye safina. Unajiuliza maswali, kwa nini Mungu asingechukua watoto waliokuwa wanazaliwa siku hiyo? Kwa sababu Biblia inasema watu walizidi kuoa na kuoana. Kwa nini Mungu asingechukua watoto waliokuwa wakizaliwa siku hiyo? Kwa nini Mungu aliamua wafutwe, hicho kizazi kifutwe? Kwa sababu Biblia inasema uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, apate kuliondoa kumbukumbu lao duniani. Na kadhalika Mungu anasema atapatiliza uovu kizazi cha tatu na cha nne. Wewe ni kizazi cha ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Leo unaishi kuna shida, unaishi kwenye mateso, sio yatafuta wewe, umetafutiwa. Alingetokea leo watoto wachague sehemu ya kuzaliwa, kuna wazazi wangekosa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani alianza akapiga uchumi wa babu, akapiga uchumi wa baba, sasa hivi anapiga wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa umeshazoea mazingira, kama jinsi samaki alivyozaliwa ndani ya maji, anaona ni kawaida yake. Wewe unaona tu jambo la kawaida. Wimbo ni mmoja, hali ni ngumu, hali ni mbaya, mambo hayaendi hivyo. Lakini Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Katikati ya dhuruba, katikati ya mateso, katikati ya huzuni, miaka imekwenda, Mungu akamwona Ibrahimu rafiki yake, akamwambia nataka nikubariki, toka kwa watu wako. Mungu akaamua kumtenga Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mtoto wa ndugu yake anaitwa Lutu. Mungu akaweka roho mafarakano kati ya wafanyakazi wa huyu na wafanyakazi wa huyu, wakajitenga. Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa nitakubariki. Watu wengi wameshindwa kubarikiwa kwa sababu kuna watu wanashirikiana nao na wapo kwenye target ya kupigwa na Mungu. Biblia inasema nenda na wenye hekima na utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Biblia inasema eli simba, Biblia inasema eli mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Huyo naye enda naye, je, ni Mungu amemchagua? Huyo ambaye unaambatana naye, je, ni Mungu amemweka? Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu anapotafuta jambo lake, anapotaka kulifanya jambo lake, huwa ajali wangapi watakufa. Yeye anachotaka kusudi lake litimie. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Musa kwamba watu wote hawataingia Kanaani isipokuwa Joshua na Kalebu. Ani watu 600,000 wanaume tu hao, bila kuweka wanawake na watoto, wanazuiliwa jangwani, lakini Kalebu na Joshua ndio wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwa maisha yako hayupo kulizuia. Mapenzi ya Mungu kwa maisha yako hayupo kuzuia. Leo naishi kwa neema na rehema. Leo naishi kwa neema ya Mungu tu. Kwa sababu ni wengi walikuwa na mipango yao, ni wengi walikuwa wamekusudia mwaka huu watafanya kitu, lakini hawapo. Hawapo. Walikwenda hospitalini, walikuwa wanajisikia vibaya, hawakurudi. Wamefika kule wakapewa magonjwa, wakawekewa magonjwa. Kuna watu wamefunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wamefunga ndoa vizuri, lakini baada tu kuna uchumba wameishi vizuri, lakini baada tu ya kuoana imekuwa shida, mateso, kelele, huzuni. Unajiuliza, mbona kipindi cha uchumba tulikuwa tunapigiana simu usiku kucha, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Sasa hivi zimekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajifunza neno moja. Mashetani kitu wanachokifanya ni kuharibu uzao. Wanaharibu uzao, wanaharibu mbegu, wanaharibu kusudi. Kwa sababu hapa mbele kuna wakati wa mpinga Kristo, kuna wakati wa nabii wa uongo, kuna wakati wa ibilisi, kuna wakati wa kupigwa chapa. Leo maisha ya watu yamekuwa magumu. Utapelekwa ukafanya interview huko, utaambiwa saini hapa, kumbe unaona jiuza nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Utaona watu wengi wanamaliza masomo, wanapewa vyeti, wanavitunza ndani. Ajira shida. Ukiuliza viongozi wetu wa serikali wanakwambia kajiajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nao pia wanahitaji kuombewa. Mbona watoto wao wajiajiri? Halo. Wewe ndani mbegu ya Mungu. Hii siku ya leo Mungu anahitaji akakutenge. Ukatengwa na mateso, ukatengwa na magonjwa, ukatengwa na huzuni, ukatengwa na ufukara, ukatengwa na njaa, ukatengwa na aibu. Kwa sababu mara nyingi umejaribu kwenda peke yako umeshindwa. Unamhitaji Bwana kwenye nafasi yako.
Unamhitaji Bwana kwenye safari yako. Unamhitaji Yesu kwenye safari yako. Unamhitaji Yesu Kristo. Haleluya. Wewe unaandika somo letu, andika kicheko. Bwana anipe kicheko. Ila kifupi tu andika kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako kupata kicheko sasa. Umeumwa muda mrefu, umezofika muda mrefu, umedhulumiwa muda mrefu, umeumizwa muda mrefu, lakini ni wakati wa Mungu kusimama yeye, sio wewe tena. Acha Yesu asimame. Acha Yesu akutetee. Acha mbingu ziseme. Acha mbingu ziseme. Acha mbingu ziseme. Acha mbingu zikutetee. Acha kusudi la Mungu lisimame kwenye maisha yako. Haleluya! Waliobarikiwa na Bwana apige makofi. Mungu yeye ni mwaminifu. Mungu yeye ni msaada. Mungu yeye ni mtetezi. Mungu yeye ni kimbilio. Mungu yeye ni kifuniko. Mungu yeye ni tumaini. Mungu yeye ni kila kitu tunachokihitaji. Ukimpata Mungu umepata vyote. Ndio maana Yesu Kristo anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, mengine yote mtazidishiwa. Natamani Mungu akupe haja ya moyo wako siku ya leo. Haleluya. Ayubu sura ya 8. Umeandika Ayubu sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Bado atakijaza kinywa chako kicheko. Bado atakijaza kinywa chako kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako itajazwa shangwe. Pokea shangwe kwa jina la Yesu. Pokea shangwe kwa jina la Yesu. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Ndio, hii siku ya leo tumekuja kutengeneza. Kumbuka leo tumekuja kutengeneza 2025. Iwe nzuri kwa mwaka mzima. Mungu akupe chakula cha mwaka mzima. Mungu akuvishe kwa mwaka mzima. Haleluya. 2025 hiyo. Tuna masaa machache tu. Halo. Halo. Tuna masaa machache. Ni masaa mangapi? Masaa mangapi? Sasa mbinguni hamjuagi, ya duniani hamjuagi. Bado masaa mangapi? Bado masaa mangapi? Bado masaa mangapi? 72. Nimeona kuja huko kwako. Mimi nikakusaidia hivi. Sipenda kusaidiwa sana. Halo? Unajua kuna kijana mdogo milionea kama huyu. Yeye ndo atakuwa kusaidia watu, sio asaidie. Halo? Bado masaa 72. Yaani mimi nasema hivi. Kama kuna tajiri kule pesa zake hazina faida kwa ufalme wa Mungu, basi yule tajiri kule afe, afu hizo pesa zake upewe wewe. Narudia tena. Kama kuna tajiri kule anamiliki pesa zake, afu hizo pesa hazina faida kwenye ufalme wa Mungu, basi huyo tajiri afe, hizo pesa zake upate wewe. Kama uitiki amina, mimi naitika amina. Halo. Halo. Ndio, Biblia inasema hivi, Mungu atachukua miaka ya waovu atakuwa wenye haki. Halo. Ali wenye haki mnatakiwa kuishi muda mrefu kwa ajili ya kutenda haki.
Usione mashetani waligeuza eti kwamba eti kizuri hakidumu. Wewe lazima udumu sasa. Halo? Halo? Kwa sababu mpango wa kuzimu, mpango wa wachawi, waganga wachawi, kazi yao ni kuiba nyota. Kazi yao ni kuiba baadaye. Baadaye yako ikoje? Kwa sababu kila mtu ana baadaye yake. Kwamba baada ya lisali moja Mungu anataka kubadilisha historia ya maisha yako. Baada ya lisali moja Mungu atakutumia msaada, kwamba mtu anakupigia simu, wewe nafasi yako ya kazi imefika, njoo ripoti. Halo. Nasema hivi, viti vyao visikalike mpaka haki yako umeipata. Wasipate kupumzika wala kustarehe wala kutulia mpaka haki yako ikurudie kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hicho ndicho kicheko cha Bwana. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kumbuka leo ni Jumapili ya mwisho. Leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2080 na ngapi? Ulizaliwa mwaka gani? 1987.